Mimi nilikuwa nataka kusema hivi, mimi kama Njau wa Qatar, wacha nirudie kinagaubaga, kwa sababu nilikuwa tu nawaomba wenye wako Qatar sana sana, wenye wako Qatar sana sana ndio nilikuwa naomba msaada ya jamaa. Wacha niwaambie story. Kuna jamaa Mkenya akatoka Kenya. Kutoka Kenya amepatiwa entry permit ya kukuja huku Qatar. Wenye mimi sijui na ninashindwa sana, alipita aje airport ya Kenya. Jamaa kupita airport ya Kenya, haufai kupita airport ya Kenya kama huna booking ya hoteli. Are we together up to there? Kwa hivyo makosa ya kwanza iko Kenya airport, kwa sababu alipita aje anakuja Qatar na wanajua lazima ukuwe na booking ya hoteli ama ya kwenda mechanism mahali unaenda quarantine. Hapo nashindwa alipita aje. Kwa hivyo wenye walikuwa hapo sijui venye walifanya mpaka akapita. Jamaa kupita Kenya, tiketi yake mpaka amenitumia nini hizo details zote. Jamaa kupita mpaka Kenya, alikuwa anakuja huku Qatar, alikuwa ameenda vacation long time ago, akafugiwa huko na corona. Sasa kampuni yake ilimpatia tu entry permit, ajilipia hizo vitu zingine arudi, na akirudi atakatwa. Sasa huyo jamaa, nataka ku make hii story short and clear. Huyu jamaa wetu, oh, watu wanasema niongee pole, nisiongee haraka haraka. Okay, huyu jamaa wetu, si mmeniambia ongea pole pole please. Huyu jamaa wetu sasa ile kitu iko kupita Kenya makosa ilikuwa airport Kenya, kwa sababu alikuwa anakuja Qatar na hawezi kuja bila booking ya hoteli ya kwenda quarantine. Akafika Addis Ababa, that is Ethiopia. Kufika Ethiopia wakasema no, huwezi enda Qatar na huna mahali unaenda quarantine. Ticket haionyeshi ama entry permit haionyeshi mahali unaenda nini, entry permit haionyeshi mahali unaenda quarantine. Kwa hivyo you must book a hotel ukienda Qatar, kwa sababu huwezi kubaliwa Qatar. Hao wakamsaidia. Sasa jamaa alifika Addis Ababa on date 26 last month, that is November 26. Mpaka date 26 amekaa huko akitafuta usaidizi, akitafuta usaidizi. Today mimi nikapigiwa simu na jamaa beste yangu tulikuwa na yeye quarantine. Kumbe huyo ni kazini yake mwenye amestaki huko kwa Ethiopian Airlines. Huyo jamaa akaniambia huyu jamaa ana shida ya kulipiwa hoteli. Nikamuuliza hana watu wao Kenya, hakuna mtu anaweza mtumia pesa, at least tujaribu kuchange huku tumununulie nini, tumununulie, tumubukie hoteli. Akanipea story, nikaona ni kweli kama alikuwa vacation hawezi kuwa na hiyo pesa. Kwa sababu hana hiyo pesa, mimi nikamwambia tufanye hivi, kwa sababu mtu ako Addis Ababa, hatuwezi tupa Mkenya wetu, hatujui what can happen to him kwa sababu amekaa airport all those days na sijui kama anaweza rudi Kenya. Na ile shida iko ni shida tu ya kulipa hoteli. Are we together? Shida ni ya kulipa hoteli. Kulipa hoteli, mimi nikamwambia wacha tutafute pesa. Tukapata 1000, HR wa kampuni yake akatoa 500. Jamaa mwingine akatoa 700 na hiyo ingine 400. Hiyo 400 msitake kujua ilitoka wapi, labda ni mimi nilitoa ama na jamaa mwingine. Sasa hiyo 700 kuongeza 500, that is 12 plus 4, that is 1600 Qatar Riyal. 1600 Qatar Riyal. Mimi nikaenda mpaka booking ya mahali mtu ana book ticket ili ubook hoteli. Nikaenda nikaambiwa quarantine ya kesho ni date 3. Kubook hoteli ya kubook quarantine ya Mechanis ni 2700 kesho, kwa sababu kuna flight ya date 3 na date 6. Bahati ya tiketi yake itaprintiwa wakati atapata pesa ya nini, pesa ya hoteli. Haiwezi printiwa eti kwa sababu kuna flight kesho saa 3, ya date 3 na date 6. Kwa hivyo nini, tiketi yake bado iko poa. Na naona mna cheers. Hiyo ni machugu. Kuna watu mnani confuse mkicheers na venye mimi nimeacha nikunywe maji. So huyo jamaa huyu, mimi nikuenda hapo nikaambiwa flight ni ya kesho date 3 na date 6. Lakini kubook hoteli ya kubook hoteli hotel Mechanis ni 2700 Qatar Riyal, si pesa ya Kenya, kwa sababu mtu anaweza ako Kenya anaweza dhani ni 2700 Qatar Riyal, si the 2000 ya huku ya Kenya. Ya Kenya ningekuwa nimetuma na nikamaliza hiyo story. 2000 700 Qatar riyal, hiyo ni ya mechanics. Alafu hoteli kulipa hoteli ni 3700. Kwa hivyo different ni 1000. Mimi nikaenda mpaka hapo, nikamwambia, nikamuonyesha mpaka tiketi ya huyo jamaa ilikuwa ni ya Ethiopian Airlines, na kufika kuna flight ya, akanionyesha kuna flight ya kesho na flight ya date 6, na akaniambia flight ya kesho haina hoteli ya mechanics, lakini ya date 6 iko na hoteli ya iko na nini ya mechanics. Sisi tukamalizana kumwambia aniambie mambo ya entry permit yake imeandikwa hoteli ama mechanics, akaniambia entry permit yake imeandikwa hoteli, haiwezi enda mechanics. That is the now again double tragedy problem comes. Entry permit kama imeandikwa hoteli huwezi enda mechanics, kama imeandikwa mechanics huwezi enda hoteli. So sasa tena pesa ikarudi 3700 Qatar riyal yenye anataka ili atumiwe aende akuje huku aende quarantine for those days, 7 days kwa hoteli ni 7 days, alafu aachiliwe aanze kufanya kazi, arudishie watu pesa. Na mimi ninashindwa, wale watu mnafanyaga na huyo jamaa kwa security ya Amco, kwa sababu mnafanya na yeye Amco security na namba yake ni 2205. Kwa nini mujitolei? Muone huyo ni mmoja wenu, mumsaidie tu tafadhali, ndugu zanguni. Mimi hata nikijaribu aje siwezi, I cannot raise all that amount alone. Hiyo ni pesa mingi sana, 3700. Mimi nakuaga na roho ya kusaidia, ninakuaga na roho ya kupeana, lakini mimi na majaribu ni kama moto inanikutaga wakati sina kakitu. Sasa hiyo pesa mimi ningemwambia wacha nikutolee unirudishie. Na mimi I understand people in Gulf, kwa sababu most of the people wakipata salary yao hakuna mtu, most of people sisi hawaga hatusave pesa yetu eti kwa account ya huku, labda mtu wa uanga anatuma inafanya kazi, kwa sababu we came here to invest because we don't want to go backsliding, we always tumia our money. So huyo jamaa ni Mkenya, ako Addis Ababa. Addis Ababa anataka tu 3700, tuko na 1600. Hiyo ndio pesa yenye iko guarantee sure 100%. Mimi nikasema leo nimeshida, wacha niwaambie, mimi nimeshida Binomra pale Alzaman. Nimetafuta Wakenya, Wakenya kwani hamuna pesa, hamlipagwi? Sioni watu wakikuja kutuma pesa, kwa sababu nilikuwa nasema watu wakinitumia pesa na M-Pesa niende hapo Alzaman, wakienda kutuma M-Pesa mimi nawawekea pesa M-Pesa, wananipea cash ya huku. Naenda hapo Alzaman, ukitaka kutuma pesa uniambie, kwa sababu nilikuwa nataka kuomba pesa kwa Wakenya. Munitumie pesa M-Pesa. Mtu mwenye kwa huku anajua kuna pesa cash. Ukitaka kutuma niambie, nikuletee, nikuje nikuwekee pesa hiyo yenye itakuwa kwa M-Pesa, unipatie cash. Kwa sababu sisi tunataka pesa cash, tumlipie hoteli. Akikuja mwenye atajua ni kutokopea, tutamrudishia hiyo pesa yote. Aki I swear, mimi nitakuwa witness na tutaandikiana akifika. Tutaenda mpaka hichara wake. Hichara wake amejitolea kwa sababu ni Mkenya. Wamejitolea kurudisha hiyo pesa huyo akifika, kwa sababu kampuni yao ilisema haiwezi simamia kwa sababu kuna pesa ingine anadeductiwa yenye alilipua nini, yenye alilipua hiyo tiketi ilikuwa ya kukuja mpaka huku. Kwa hivyo this guy he need help. Mimi hata kama tu pesa tudogo twenye tutapata 1600 ya Qatar riyal, mimi ikitosha, mimi nitawaambia msitume pesa ingine, na hata ukituma ikiwa imetosha nitakurudishia. Mimi sikulagi mkorofi wa pesa, na mimi sitakagi kula duru ya mtu. I don't like to eat somebody's money. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba Kenya utanipatia, alafu wewe unajua kama unajua uko huku Qatar, unipigie simu utupatie pesa kidogo yenye uko nayo, tuchage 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 Kenya tuko nayo, tusaidie huyo jamaa. Tukishamsaidia at least akuje aendelee kusaidia familia. And to make the matter worse, aliniambia ameacha bibi yake na mimba, and I have to believe him, kwa sababu hiyo miezi yote walikaa huko na walikuwa na corona, labda akona mimba, hatuwezi jua, labda ni ukweli. Sasa unaona mzee anateseka, bibi ateseka, na mtoto mwenye ako tubu ateseke, na tuko hapa tunaweza msaidia tu. Najua nimewasumbua sana kuwaomba pesa round hii, lakini mimi si yangu, mimi aki mimi siwezi waomba pesa yangu. Mimi ati nikuje niwaibie wa Kenya. I don't have that heart. Na mimi nilisema nikiibia wa Kenya, Mungu akiwa biguni hata asikubali niamke ile siku nyingine. Afadhali nikufe nisahaulike badala ya kunyanyasa Mkenya, mtu najua anatoa jasho mingi akitafuta pesa yake. Tafadhali ndugu zanguni, mimi huyo Mkenya tu tumsaidie, kwa sababu yeye hakuwa anajua kutakuwa hivyo. Kwa hivyo hata wewe mwenye uko Kenya na unataka kukuja Qatar, Make sure ukikuja from Kenya, entry permit yako iko na hiyo tiketi yenye utapewa iko na booking ya nini, iko na booking ya kwenye unaenda quarantine, kwa sababu huwezi kuja alafu lazima ukuwe na eTrace. Simu yako lazima ukifika, kama uko na kasimu mdogo, although kuna ni watu ni kama sijui venye kunaenda. Sasa tena tuendelee. Sasa tutoke kwa hiyo jamaa. Mtu mwenye angetaka kutumia kitu, mimi nitaweka namba yangu hapa. Mimi I'm very innocent kwa sababu mimi ndiye nitanunua nini? Mimi ndiye nitamnunulia, mimi ndiye nitambaia, mimi ndiye hiyo namba yangu, mimi sijaikosea namba yangu, ndio hiyo. Wacha niipini. Mwenye anataka kunituma na ikikataa kutosa, mimi nitawarudishia pesa yenu. I swear before God in front of this camera, if this money we raise that we will not be enough before date 6, nitawarudishia pesa yenu yote na mtajua mimi si mkora na sitakagi kula pesa ya mtu. Kwa hivyo wewe nitumie pesa yenye uko nayo. Ukinitumia kama itatosha tutanunua na nitawaambia jamaa amekuja. Kama haitatosha, I swear before God, date 6 nitakuja on camera na niwaambie pesa yenu mlikuwa mmenitumia na nitawarudishia. Hiyo ni kitu nimeswear before this camera. Kwa sababu mimi siwezi kula pesa ya Mkenya. Hiyo ni kukula jasho yenyewe, na hiyo ni that is a blood money, na hata inaweza kataa kuniumiza, iumize watoto wangu nyumbani, iumize bibi yangu, iumize mama yangu, iumize baba yangu, kwa sababu mimi naweza kuwa ni mkora, mkora mwenye anaibia wa Kenya in either way or other way, and it is very bad. Kwa hivyo mimi ninaomba ikiwa nimenyenyekea kwa Roho Mtakatifu, na mimi tu mkubali tu watu wangu, mwenye uko na kitu, hiyo namba nimeweka hapo, tuma M-Pesa yako, sisi tutakurudishia pesa yako kama haitafanya nini, kama tutakurudishia pesa yako kama haitatosha ya nini, ya kama haitatosha before date 6. Na kama itatosha tutaambia tumenunua, tumelipa hoteli na jamaa amekuja, na akitoka quarantine mimi nitamtafuta kuja mpaka hapa awaambie asanti yeye mwenyewe. Lakini kama unajua uko na pesa na unataka kutukopea, uko huku Qatar, uko na pesa unaweza tukopea, tafadhali tuambie tu ndugu yangu. Ndugu yangu, nani anasema? Kwani kunaenda aje hapa? Story ya Njoroge haijaisha. Haijaisha. Si ndivyo maana nimesema, naona nimewasumbua sana, lakini huyu sasa, huyu ako uhai, tunaweza msaidia at least atoke Ethiopia akuje huku aanze kufanya kazi. Lakini kama unajua uko huku Qatar, kama wewe unajua ni security mnafanyaga na huyo jamaa, tafadhali tu mkopeni pesa, kwa sababu ameniambia, amewaambia nyinyi wote mnajijua watu wa Amcon na mnamjua huyo jamaa mwenye ako Ethiopia, kwa sababu siwezi kuja hapa nianze kudanganya. Mimi siwezi danganya mtu. Namba nimeweka ndio hii yangu ya 0706 69 70 79. Let us help this one who is alive, at least tumtoe Addis Ababa akuje huku. And nimesema na nimerudia in front of this camera, and I swear before God, kama hii pesa yenye mtanitumia haitatosha kumlipia hoteli, kwa sababu hawezi lipiwa mechanics pesa haiwezi enda kwa sababu entry permit yake inasema hoteli. Kama haitakubali, kama haitatosha before date 6, kwa sababu tunaweza, kuna flight ya date 6 kesho, kuna Ethiopian Airlines kuna ya date 3 kesho na ya date 6. Kama haitakuwa imetosha, aki mimi kila mtu mwenye atanitumia pesa yake nitamrudishia, nitawarudishia hiyo pesa. Aki, I swear before God. Hata kama utakuwa umetuma 300 itarudi ikiwa 300. Kama utakuwa umetumia 50 itarudi ikiwa 50. Mimi siwezi kula pesa yako, and I have all that time ya kurudisha hiyo pesa kama haitatosha. Na mkituma isaidie hiyo jamaa, at least we have saved someone from Ethiopia to come to Qatar. Mimi siwezi kuja hapa kuibia wa Kenya na huyo jamaa hiyo tiketi yao yenu. Patricia Bogo, tunaongea kuhusu jamaa mwenye ako Addis Ababa, Ethiopia, alikuwa ametoka Kenya akikuja na huku Qatar, alikuwa ameenda vacation wakati before corona, corona ikakuja wakafungiwa Kenya. Sasa alikuwa anarudi job. Entry permit yake haikuwa na mahali pa kwenda quarantine, na venye alipita airport Kenya, hiyo ndio inashangaza sana, kwa sababu hata wao walikuwa na makosa, wangejua hakuna entry, hakuna mahali anaenda quarantine wasipite. Sasa alipita na alikuwa na stopover Ethiopia. Kufika Ethiopia Huko hangepita akikuja huku destination ilikuwa Qatar, kwa sababu Qatar huwezi toka huko kwote ukuje bila mahali unaenda quarantine either 14 days or 7 days. That is a must. Na hata ukienda 7 days kwa hoteli, unaenda zingine 7 days kwa nyumba yako accommodation, lazima ukae 7 days. So kwa sababu ukikuja huku lazima ikuwe na ETRAS. ETRAS ukienda pale ina turn yellow mpaka irudi green. So my dear friends, kama unajua uko na kitu tuma, na usisikize watu. Mimi si mkora na mimi siwezi kula pesa yenu. Mimi nitawarudishia pesa kama haitatosha. I swear before God. Si date 6, unajua mtu anaweza dhani date 6 no December iko mbali. Kwani ni siku ngapi? Si leo, si kesho ni date 3, 4 and 5. 6 ikikataa kukua imetosha, mimi nawarudishia pesa yenu. And that is it. Mimi ni Njau wa Qatar na mimi siwezi kula pesa yenu na siwezi kuja kudanganya Wakenya kwa sababu hiyo utoto sinaga, hiyo ukorofi sinaga, mimi tamaa ya pesa ya mtu sinaga, mimi ni kuwaomba tu tumsaidie. Na nikasema kama uko Qatar na unaweza tukopea hiyo pesa iko juu ili tumlipie hoteli ya kuja kurudishia wewe mwenyewe, na mimi ndiye nitakuwa witness, akikataa kurudisha nitakurudishia. Please tuambie. Namba yangu ya hii ni namba yangu yenye nimeweka hapo ya kunipigia huku Qatar ni 70241955 ya kunipigia.
Wenye wanataka kucollect cash pia wanaweza kukupigia na uende ucollect.
Mwenye unataka kunipea cash, tunaweza kuja, mimi nitakuja mpaka hapo. Nitakuja mpaka mwenye mahali huko, lakini sikuwe ni bali tena sana. Unaweza kuwa duku hanuniambia nikujia 50.
Kama fuel ya 50.
Alafu nichome mafuta ya 60, afadhali tu relax. Kwa hivyo watu wangu tufanye hivyo. Mimi hata wewe siku moja tu, although mimi siombi ati kila mtu akuage na mashida, hata unaweza tuitia harusi na tukuchagie, si lazima tukuage na shida kila time. Na hiyo pepo roho ya shida isido katika jina la Yesu. You have received 350 from Gertrude Asava. Gertrude Asava, God bless you so much. Ametuma 350. Watu wameanza kunitumia pesa. Gertrude Asava ametuma 350. Hiyo pesa Gertrude Asafa before date 6 ikakataa kukua imefika, I swear before God nitakurudishia. Na mimi siwezi, na nitakurudishia ikiwa tu hiyo amount 350. Mimi siwezi kula pesa yako. Mimi sinaka hiyo. Na kuna wengine wanaweza nitumia alafu wa reverse. Usireverse alafu uanze kuniblame kusema ati nilikula pesa yako. Kama unajua uko huku Qatar ungetaka nikuje nichukue pesa mahali fulani, nipigie simu 70241955, 70241955. Lakini usikue bali sana, ukue mahali kama Al-Mansura, Al-Muntaza, Binomra, Dafna, Al-Garafa, ukue mahali kama kunaitwa Madina Khalifa, South na North, ukue mahali kama Al-Saad, ukue mahali kama Bin Mahamud, ukue mahali kama ni mahali kwingine wapi tunaweza enda. Hata ukiwa Al-Wakila unaweza niambia, hata kuna train. Ukiwa mahali kama Lusail nitakuja, lakini usiku ya alikuwa sitakuja. Ukiwa Lusail nitakuja, ukiwa hapa City Center nitakuja, ukiwa mahali kama Ferej Bino, si nini, Ferej Sudan nitakuja. Ukiwa mahali kama hapa nini, ni wapi kwingine tunaweza enda, tunaweza fika? Tunaweza fika wapi? Ferej Club ninaweza kuja, Ferej Club tutakuja. Ukiwa mahali kama Al-Rukta nitakuja. Ukiwa mahali kama Duheru nitakuja. Ukiwa mahali kama Aruab nitakuja, Aruebu nitakuja, huko kote nitakuja. Lakini usikue duku hauniambia nikuje. Ukiwa kama Al-Rayani nitakuja, lakini nategemea ni Al-Rayyan ama ni New Rayan, kunategemea nikiona location. Nitakuja, mimi sitakataa kukuja. Tumsaidie before date 6, kwa inataka tulipe nini date 5 ili date 6 nini yake iprintiwe hapo, kwa sababu huyo jamaa analala huko chini, hakuna mahali kwingine kwa kulala. Sasa analala wapi kwa mtu? Si ni airport? Hata wako na roho ya huruma, ana shida tu kwa kitembea analala tu. Kukula mnadhani anakula nini? Mniambie, mimi nitakuja 70241955. Mimi nitakuja mpaka hapo nikujie hiyo pesa. And I swear before God, ile pesa tutatoa nitawaambia is enough. Hata ukiniambia ukinitumia ikiwa imetosha nitakwambia no, it is enough. Hiyo pesa ya nani? Hiyo pesa ya Mwenye amenitumia huyu anaitwa nani?
Get root. Get root.
Gertrude, yako hata saa hii nimechange. Hiyo yako hata already nimeichange, niko nayo hapa. Hii ya Gertrude nimeichange. Sasa hii yenye iko kwa M-Pesa ni pesa ngapi hii? 350. Hey, ametupea 10.
Si 10.
Ni 10, 12.
10 ni 290.
Yeah?
Hiyo ni pesa.
Hiyo ni pesa mingi.
Hiyo ni 12 real.
Umetupea 12 rial. Mungu akubariki. 12 rial. Hiyo hata nimechange saa hii ndio hii. Yako nimechange already. Ya Gertrude. Mwingine alitumia ni change. Tuko na pesa hapa tuna raise raise hivi. Mkiraise, mkitupea tutaraise tumnunulie. Lakini hii ni order wa now 10,000. Hii kuna mtu itasaidia. Kuna baridi. Hii ya Gertrude already nimechange. Mwingine alitumia ni change, ni change. Mimi nataka nikuwe na pesa. Tusaidie huyo jamaa. Na ikikataa nitawarudishia. Haya, tuache hiyo story. Already mmesikia, najua mko na masikio. Tuache tukuje story nyingine. Hapa kuna watu walikuja huku security. 57 of them. 57 of these people. Wachani kucheka, aki watu wanakuwaga na ujinga ine. Watu wenye wako Qatar wanacheka na Saudi kwa sababu wanajua ati nimechange 12 rial. Najua ndio maana mnacheka.
Sasa wanacheka nini wao hawajaweka?
Unacheka na hujatuma. Mimi nataka mwenye anatuma.
Hajatuma ka kitu.
Aki watu wanakuwaga. Mwenye anatuma ndio Mungu anasaidia, anabariki.
Tuma kitu.
Tuma kitu tutachange hii pesa yote iko hapa.
Nitume pia na ya kutoa, tuma kitu.
Mimi ni already nimetoa yangu, huyo jamaa ametoa, mwingine pale ametoa, tuko watatu, wengine wametoa hiyo pesa already. Tunataka tutoe, tusaidie, tumlipie akuja. Ikikataa nitamwambia, my brother, we have tried our best, money is not enough, you have to go.
Yeah.
So again, hawa watu 57 wakakuja, walikuja kazi ya security. Wakaambiwa wasign contract. Contract walikuwa wanaambiwa wasign ya 750. Ai, 750 mshahara, si basic salary.
Yeah.
750.
750 na amesign.
Hawakusign.
Eh?
Wakapatia sister yao, huyo jamaa mmoja ni mjaja sana, wa Nakuru. Akapigia sister yake akamwambia, yeye ile pesa tunaambiwa tusaini hapa imekataa. Naye sister yake akanitumia message. Wao, unaona juu unaonekana mpaka Nakuru. Akamtumia message, akanitumia message akaniambia brother yako amekuja huko wakiwa wengi, wanaambiwa sign contract ya 750. Nikamwambia now give me the nipatie namba yao ama umpe namba yangu saa hii saa hii. Naye sister yake akampatia namba. Jamani akanipigia na simu ya mtu mwingine, lakini nikamkata nikampigia juu aliniambia ni mimi nimepewa, nikamwambia ngoja nikupigie kwa sababu nilijua tu simu ni ya kupewa, haiwezi kuwa amenunua laini. Nikamuuliza ati mnasainiwa contract ya pesa ngapi? 750. Nikamwambia basic salary ama full amount, akaniambia full amount. Nikamuuliza hiyo company ni gani? Akaniambia kampuni ni gani? Akaniambia hiyo kampuni ni gani?
Yes, Oji.
Nikamuuliza
No, in car, in the bus. When you get they want to come.
sasa wewe unapigiwa na watu wa ofisi na mimi sitakagi wanipigie.
When they want to come, they just
So 750. Nikawauliza hapana, go and confirm kama ni basic salary 750 ama ni mshahara full. Akaniambia bro, as I'm telling you now it is 750. Akamwambia do not sign. Nipe namba agent wako. Akanipea namba agent. Namba agent venye tulichat na yeye akaniambia no, it's basic salary 700, food allowance ni 250, na hiyo ingine ilikuwa inaitwa aje?
accommodation.
Accommodation ni free na transport ni free. Ilikuwa 750, alafu 250 ya food na 100 sijui ilikuwa inakuja ya nini. Nikamuuliza, my friend, do you know what is 1100 kwa mtu anafanya kazi ya security? Akaniambia yeye bwana. Akamwambia nipe namba ya huyo kampuni, maybe I can help them. Kwa sababu that amount is very small.
Yeah, but
Security 1000, hiyo ni pesa kidogo sana. Akaniambia nitakutumia namba ya kampuni. Sasa hii hajanitumia pesa namba ya kampuni, lakini hawa wananiambia ni 750. 750 hata msichana wa kazi mwenye anakujaga mwenye amefinyiliwa sana analipagwa 1000.
analipwa 1000.
Na unasikia wanasema ati wakitoka Kenya ile contract walisign sio yenye wamekuja kusaini huku.
Sio wamekuja kusaini.
Ya Kenya ilikuwaga ni 1500. Mimi niliwaambia aje nini? Niliwaambia aje wa Kenya wangu. Niliwaambia ukienda kusaini kitu pale airport, usisaini bila kuangalia. Mnapeagwa kitu unasaini ukiwa airport. Hiyo kitu utakuja kulilia huku. Sasa 750 inaweza nunua nini? 750. Ai. Na agent ananiambia pana ni 750 ni basic salary. Hata sasa hii basic salary next year January ina change inakuwa 1000. Si ndio?
Kabisa.
Kabisa basic salary ya kila mtu ina change from anywhere your amount. Kama ilikuwa hata kama basic salary yako ilikuwa 400, from January ina change ikuwe 1000 basic salary peke yake. Alafu unakuja kutuambia ati full salary ni 750. Hata hiyo ni kampuni gani hiyo inakuja kufanya hivyo? Wachani niwaambie wa Kenya, I will stand firm, hawa watu hawatalipwa hiyo pesa. Kama si hivyo waende watafuta kazi mahali kwingine. Huyo ni kunyanyasa wa Kenya. 750 na labda mtu alilipa 120 kwa agent ili kuja kutafuta kazi kwa sababu hakuna security, anakujaga free. Walipa 120 ukuja kupatiwa 750. My Kenyans people, unajua how much is 750? Wachani wafanyie hesabu sababu mimi sitakagi kuwa, mimi nakuaga na makasiriko. 750 saa hii rate iko 29. 750 times 29, unajua wanalipwa pesa ngapi? 21,808. 21,000, 21,000. Hebu chukua 120,000, 120,000 divided by 21, hata iita 22,000. 22 1 2 3. Unajua watakaa miezi 5 bila before warudishe pesa ya nini? Watakaa miezi 5 ili warudishe pesa yenye walilipa nani agent 120. Kama walilipa 120, sijui kama walilipa 20 wa mapesa gapi. Tukai. Kwani nyinyi wa Kenya mnakuwa? Kwa nini wa Kenya mnakuwaga na roho baya hivyo? Kwa nini mnanyanyasaga Mkenya mwingine? Mimi nasikiaga vibaya sana. Mungu si hawa watu utawafanya nini? Hata kama ni viumbe vyako. Mpaka nimekasirika.
1-0. Neymar.
Umechapwa.
Ah, bana. Neymar.
Zile bora mko na ziko na haja kuhusu ng'ombe.
Hata nimejimwagilia maji na makasiriko. 750. Hata kama ni 1000, 1000 bado ni kidogo.
Giroud.
Hey, tumefuga Chelsea. Wolan. Watu wa Bruce tumefuga. Na ni Giroud amefuga na tulimnunua Arsenal. Na Arsenal walishindwa juzi. Na vile hiyo kazi ni gumu. Kwanza kazi ya security inakuwaga. Kwanza saa hii msimu wa baridi. Alafu ugojege pneumonia. Alafu kukuje wakienda kutulia kidogo hivi, kukuje nini? Kukuje jua. Mimi huwaga nasikia vibaya sana. Kwa hivyo Wakenya, mimi nimetumia pesa na mtu mmoja, ninaona watu 105 wanani watch. Mtu mmoja tu ndiye amenitumia pesa. Tafadhali ndugu yangu, kama unataka kututumia pesa, tafadhali tutumie, utatusaidia sana na Mungu atakubariki. Mwenye uko Qatar, kama unataka kutupea pesa, unipigia namba 70241955 ama unitumie message kwa WhatsApp. I will reply to you. Hiyo ya pesa nitakuja haraka sana. Tusaidie huyu jamaa before date 6 atoke Addis Ababa akuje huku Qatar afanye kazi yake mwenyewe. Nataka kutukopea pesa. Tafadhali ndugu zanguni, mimi nitakuwa witness, atarudishia hiyo pesa kwa sababu sasa hii kuanza kusumbua familia yao, hawana kitu ya kutuma hiyo pesa yote. Sisi tuko huku tunaweza msaidia. Najua ni end month, najua mmepurania ni mambo tuko na Christmas, lakini huwezi jua ni nini unaweza fanya hii Christmas ukusaidia hiyo jamaa. Mungu akutendee mema na ukuwe na baraka mingi sana. Tusikue kama wale watu wanakujaga kudanganya watu ili wakule pesa yao ili wao wenyewe wajisaidie. Mimi nimekuja kuambia mbele ya Mungu, mimi siwezi kula pesa yangu na tunataka kusaidia jamaa. Na mimi ningekuwa na uwezo hizo pesa kidogo Mungu akinipatia, mimi siwezi kuja kusumbua wa Kenya. Lakini sasa hii nilikuwa nayo ni venye tu nilikuwa nimetumia. Najua hata wewe labda umekuwa umetumia, lakini huwezi kuwa umejiacha hivyo. Sababu pia mimi sikuwa nimejiacha hivyo. Kwa hivyo ile kitu niko nayo na wewe yenye uko nayo tusaidie jamaa. Mimi simjui, mimi ni Mkenya tu najua. Mimi sitaki kujua ni wa kabila gani, hata sikumuuliza wewe ni mkabila gani, hata sikumuuliza wewe ni nini, hata mimi sitaki kujua, bora tu ni Mkenya na ni mtu anataka usaidizi. Na ukiona mwanaume akilia kwa sababu si ni mwanamke, tumezoea kusaidia wanawake sana. Kwa hivi nini, kwa hivi huyu mwanaume tafadhali tusaidie katika jina la Yesu. Mimi si brother yangu na si cousin yangu, but tuko na damu moja tu.
Ya kuwa ya kwamba sisi wote ni Wakenya. Tumsaidie huyo jamaa tafadhali, at least hata familia yake iridhike mahali iko. Yeye mwenyewe pia aridhike. Tumsaidie, haki ya Mungu, Mungu atakubariki. Namba yangu ni hiyo hii nimeweka hapa ya M-Pesa. Na mimi nimesema hivi, kama hatutakuwa tumeraise hiyo money before date 6, mtu yeyote atakuwa amenitumia pesa yake. I swear before God, in front of this camera we will refund this money. And I will refund this money myself. Na nikikataa kukurudishia, uende uniandike mahali popote useme mimi ni mwizi, mimi ni mkora, na uambie watu waende unsubscribe kwa YouTube yangu, hata uambie waniite nini majina yote, kwa sababu mimi nafanya hivyo kwa sababu ni ya Mkenya mwenye tunataka kusaidia. Haki ya nani, Mungu atakubariki sana. Na mwenye amenitumia saa hii nikasema nimechange yake pesa already. Mimi hii hata yenye kama nilikuwa nataka kununua Pepsi sitanunua hii yake, tumechange. Mimi niko nayo hapa, iko kwa wallet. Alikwama pale, alikwama Addis Ababa, alikuwa anakuja huku vacation. Alikuwa ameenda vacation, alikuwa anakuja huku kurudi kazi kutoka vacation, na alikuwa amekaa sana hiyo corona yote, hiyo nini yote ya corona, alikuwa amekaa Kenya. Sasa akiwa amerudi huku akakuta permit yake hakuna mahali anaenda kwa hoteli, hakuna mahali anaenda quarantine. Si kuhubiri, ni venye tu nasikiaga roho saa zingine inanigusaga, na mimi nikiguswa na roho nasikiaga tu kuongea, kwa sababu mimi najua mambo ya Mungu. Mungu lazima asaidie watu wake, anatumiaga watu wake ili sisi wote tusaidiane. Mimi saa hii ni mimi ninasemaga, hata mimi saa hii nikakufa saa hii, ile pesa niko nayo kidogo ninaweka pale eti ili nisaidie Mkenya, nitaiacha hivyo na sijui nani atachukua. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi watu wangu, kama unajua uko na kitu mbele za Mungu, utume tu, tuma. Ui. Mungu akuwabariki. Na muendelee kusubscribe kwa YouTube yangu. Ni Njau wa Qatar. Ni Njau wa Qatar YouTube. Ni Njau wa Qatar tafadhali, kama hunijui kwa YouTube, enda tu pale kwa Njau wa Qatar. Sasa unajua corona venye imeenda ikiisha, mkumbuke tulianza na roho pale Januari. Februari tukakuja, tulikuwa tumeenda kuanza kufungua nini, kufungua nini, ikuwe ni kama ni comedy club ya huku Qatar. Mimi nilikuwa nime invite watu na tukakula mpaka choma sana, mliona tukiweka picha. Tulikuwa tunataka kuanza comedy, kuact. Na yeye corona akakuja, tukaambiwa watu wakae nyumbani. Sasa saa hii penye kumefunguka na yeye Jamila amerudi, watu wangu, crew yangu iko hapa, iko gangare. Tutakuwa tukiwaletea video pale kwa YouTube. A funny video tunakuja tukiwaletea Kadama series ya Madam Fatuma, alafu tunakuja mimi ndiye driver wa Madam Fatuma. Hiyo comedy itakuwa poa sana kwa sababu mimi nitakuwa driver kigeugeu, driver ambaye anatumiwa na boss wake. It will be a fan of it. So please, you know how these drivers act in Arab women, you know. Assalamu alaikum mama. Mama, you tell me to take bacha to school or you not tell, you tell me to take to masjid. Kali wale today school must. Oh, nilikuwa nataka kusema jina baya. So people, I love me and I love you too. God bless you. Follow my page, like my page, subscribe to my YouTube channel. I beg you, please send this money. Hii namba iko hapo. Kama uko Qatar, nipigie simu nikuja nitakuchukua, and God will bless you. I love you so, so much. Hii video au umekuja saa hii na unataka kujua tulikuwa tunaongelea nini, utaipata kwa YouTube after like 10 minutes nitakuwa nimeiupload. Inda.